Rais wa Marekani Donald Trump yuko tayari kuzidisha vikwazo dhidi ya Urusi ili kushinikiza kukomesha mzozo kati ya Kiev na Moscow, kulingana na mjumbe wake maalum wa Ukraine Keith Kellogg. Trump ameapa kujadiliana kuhusu suluhu la mzozo huo na inasemekana amempa Kellogg siku 100 kutatua suluhu hilo. Mwezi uliopita alionya kuhusu vikwazo vipya ikiwa Moscow itakataa suluhu ambalo halijatajwa, lakini alisisitiza kwamba hatazamii kuiumiza Urusi. Katika mahojiano na gazeti la New York Post wiki hii, Kellogg alisema vikwazo vya sasa dhidi ya Urusi ni vitatu tu kwa kiwango cha 1 hadi 10 kulingana na jinsi shinikizo la kiuchumi linaweza kuwa chungu kwa Urusi. Unaweza kuongeza vikwazo, haswa vikwazo vya hivi karibuni, alisema katika rufaa inayoonekana kwa kifurushi cha 15 cha vikwazo vya EU ambavyo vinalenga uzalishaji na uuzaji wa mafuta ya Urusi. Kellogg amekashifu mkakati wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden wa kuahidi kutoa msaada kwa Ukraine kwa mradi tu kadri inavyohitajika, akidai hiyo sio mkakati bali bandiko kubwa. Shinikizo haliwezi kuwa la kijeshi, lazima uweke shinikizo la kiuchumi, lazima uweke shinikizo la kidiplomasia kwa Urusi, aliliambia gazeti hilo na kuongeza kuwa ikiwa kuna mtu yeyote anayeelewa faida ni Rais Trump. Hata hivyo, Donald Trump anadaiwa kwamba huenda katika kipindi hiki cha mwezi wa pili ama watatu akafanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin, na anatazamia katika muda huo ndio muda sahihi wa kuvimaliza vita kati ya Warusi na wa Ukraine. Hata hivyo, Bwana Donald Trump aliapa kusema kwamba ikiwa Urusi itakataa kumaliza vita kwa mazungumzo, basi ataiwekea vikwazo vikubwa zaidi. Timu ya Donald Trump imekuwa ikifanya kazi kwa bidii kumaliza mzozo huo, mjumbe huyo alisema, akiongeza kwamba mwishowe Kiev na Moscow zitalazimika kuacha kitu ili kukomesha mauaji ya ukubwa wa viwanda. Kellogg pia amekanusha ripoti ya hivi majuzi ya Bloomberg akidai atawasilisha mpango wa amani katika mkutano wa usalama wa Munich wiki ijayo. Trump amekuwa akisema mara kwa mara kwamba yuko tayari kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin haraka iwezekanavyo ili kufanya mazungumzo ya kumaliza mzozo huo, na Kremlin hapo awali ilisema ilikuwa ikingojea ishara ya wazi kutoka kwa ikulu ya White House. Putin hata hivyo amesema kuwa mazungumzo yoyote chini ya masharti ya sasa yatakuwa haramu kisheria kutokana na amri ya Vladimir Zelensky ya mwaka 2022 inayokataza mazungumzo na Urusi. Waziri wa mambo ya nje ya Ukraine Andriy Sybiha aliwaambia waandishi wa habari wiki hii kwamba maafisa wa nchi hiyo wanatarajiwa kuwa na mikutano kadhaa na Kellogg na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio katika mkutano wa Munich. Zelensky alidai Alhamisi kwamba Trump bado hana mpango rasmi wa jinsi ya kumaliza mzozo huo na kuongeza, timu zetu zitafanya kazi pamoja kwa sababu hakuwezi kuwa na mpango tofauti ulioundwa bila ya sisi wenyewe. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, na bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.